Habari njema kwa wanamsimbazi na mashabiki kwa ujumla wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Hivi sasa kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa hamu kubwa sana, naona kwa 100% mabosi wa Simba Sports Club wameenda kukifanikisha. Mabosi wa Simba Sports Club wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo ya Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again wamefanikiwa kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji kutoka Niger VICTORIEN ADEBAYOR ambaye walikuwa na muimba kwa nyakati zote hizo mashabiki wa Simba. Muda mchache kabla ya kuivaa Taifa Stars juzi Jumapili ya Juni 18, taarifa za uhakika ni kwamba tayari wameshaweza kuzungumza na kuweza kunasa saini yake. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya timu hiyo zinaeleza kwamba Simba Sports Club wamekubaliana kila kitu na winga huyo juu ya kujiunga na timu hiyo ya Simba Sports Club katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa kwa mkataba wa miaka miwili, huku Simba Sports Club wakilazimika kuwafuata RS Berkane ili kuweza kukamilisha usajili huo. Lakini tayari mchezaji ameshafanya mazungumzo na uongozi wa Simba Sports Club na wameweza kukubaliana. Viongozi walimfuata mchezaji huyo katika hoteli ambayo alikuwa amefikia na timu yake na wakaweza kufanya na wakawa wamefanikiwa kuzungumza na mchezaji huyo. Mchezaji mwenyewe akawa amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini ameeleza namna ambavyo alikosa nafasi ya kucheza kule Morocco. Lakini kwa sasa kilichobaki ni kwa viongozi wa Simba Sports Club kwenda kwa RS Berkane kukamilisha kumalizana nao ili kuweza kumaliza jambo hilo likae sawa, na kuna uwezekano wa mtu kutumwa kwenda huko Morocco wakati wowote, yani muda wowote kutoka kwenye uongozi wa Simba Sports Club wanaweza wakatuma mtu kwenda huko Morocco kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi huo, kwa sababu tayari mchezaji ameshakubali kusaini Msimbazi. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again alishaweka wazi juu ya swala la kuboresha benchi la ufundi la timu hiyo ya Simba Sports Club na kusema kuwa wanajua makosa walioyafanya katika msimu ambao umemalizika, hivyo wamejipanga kufanya maboresho makubwa katika eneo hilo kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao. Habari njema ndiyo hiyo kwa wadau na mashabiki wa soka wa klabu ya Simba Sports Club. VICTORIEN ADEBAYOR tayari huyo hapo amesha kubali kumwaga wino Msimbazi. Nadhani anaweza akaja akaleta nguvu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hasa katika upande wa kiungo mshambuliaji. Ndiyo nafasi ambayo anacheza mchezaji huyu, na kama uliweza kumshuhudia kwenye dakika ambazo aliweza kucheza akiwa na timu yake ya Niger, basi utaangalia ni namna gani mchezaji huyu ana uwezo. Lakini pia kama uliweza kushuhudia matukio baada ya mchezo, mashabiki wengi wa Simba waliweza kuwa na muimba VICTORIEN ADEBAYOR pale nje pindi anapanda basi lao la timu hiyo ya Niger na kuondoka. Lakini katika mchezo huo aliweza kuonyesha kiwango bora sana. Habari ndio hiyo ambayo wewe mdau wa soka na mshabiki wa Simba Sports Club unatakiwa uwe nayo na uiweke kichwani kwamba tayari mambo yameshakwisha. Simba Sports Club waweza kuinasa saini ya VICTORIEN ADEBAYOR. Maoni yako ni yapi juu ya usajili huu ambao wameanza kuufanya Simba Sports Club kwa kumchukua mchezaji huyu kutoka RS Berkane na kutua viunga vya Msimbazi? Je, kwa wewe kama mdau wa soka umeangalia uwezo wake, unaweza ukawa ni usajili wa namna gani kwa Simba Sports Club na kuleta matokeo gani katika kikosi hicho ambacho kinajiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano kadha wa kadha ambayo watakuwa wanashiriki kwa msimu ujao.